Katika swala lingine sasa tuingie katika swala ambalo amezungumzia vile vile Raila Odinga, na amesema kwamba kuna haja ya Chebukati, Wafula Chebukati, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, kuchunguzwa zaidi kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kumbuka kwamba upinzani umekuwa na maswali mengi, umekuwa na tetesi nyingi tu kuhusiana na uchaguzi huu wa Agosti 9. Pengine tukianza kwako, upande wako wakili, unahisije kuhusiana na hatua hii ya Raila Odinga kutaka Chebukati achunguzwe na kushtakiwa pengine?
Kwanza kabisa, kila yule ambaye anaonekana kama afisa wa umma ama state officer, unajua kuna zile fedha za umma ambazo unatumia katika shughuli ile, na kama unatumia pesa ya umma lazima kuwe na uangalifu vile ambavyo utendekazi wako wa kazi pia.
Naam.
Na kama unahisi ya kwamba alikosea, mahakama iko wazi, kila mtu anaweza enda mahakama. Hata mimi naweza peleka kesho, hata wewe, hata yeye, lakini siombei mtu apelekwe mahakamani. Lakini ni kwamba kama uko lazima tena ukuwe na ushahidi. Unajua ukisema tu umesema mtu fulani alifanya hivi na hivi, lakini unajua mahakama haisikizi gumzo, inaangalia ushahidi. Kama wako na ushahidi ya kwamba Chebukati alikosea, basi mahakama itasikiza, na ikiona ya kwamba ni ukweli, basi yatayofuatayo ni kulingana na sheria. Ukute, lakini tuko katika hali bado, unajua Kenya ni nchi ambayo inafurahisha kwa sababu tumemaliza kupiga kura, lakini bado kuna hisia ni kama bado tuko katika ile, bado ni kama tu katika ile wanasema ile campaign zone, bado kuna siasa bado ambayo inafanywa.
Naam.
Na Wakenya ukweli ya mambo ni kwamba wengi, kuna wale ambao walimpigia kura na walifedheheka kama walisikia vibaya kwa vile hakushinda, lakini pia watu wangetaka pia kuendelea mbele, unaelewa?
Naam.
Kwa vile ambavyo tuna serikali ile, ukiona uipende usiipende, ndio serikali kisheria ni ile. Sasa serikali ile vile ambavyo itatendekeza kazi yake, ikifeli basi kuna baada ya miaka 5 itakosa kurudi, ama ikifanya vizuri itarudi.
Naam.
Lakini tukiangalia mbele kabisa, IEBC ina shida nyingi ukiangalia, kwa sababu kila uchaguzi kuna shida inatokea. Maana utasikia kuna mtu ambaye lazima kila siku kidole katika IEBC. Mtu anasema IEBC imekosea hapa na pale. Sasa hizi ukiangalia vile IEBC ambayo tunayo ni kama hatuna IEBC, kwa sababu wale ambao wanaenda nyumbani ni watatu na wale wanne ambao watatu wamejiuzulu na mmoja bado katika ile hali ya hatihati.
Naam.
Upate lazima kutakuwa na ile wanaita commission mpya ama jopo mpya ya IEBC. Shida inakuja pale ambapo tunapochagua wale ambao watakuwa katika jopo ile. Siasa ikiingia kati, tutajipata hapa hapa. Baada ya miaka 5 tutasema, oh, IEBC hii imetumiwa kutunyang'anya au kutupokonya ushindi wetu, au imesaidia fulani kushinda. Sababu ujue siasa, wanasiasa ndio ulete yale hatihati. Sababu pale ambapo unasema mrengo fulani na fulani lazima ikuwe na mtu wake pale ndani, ndio tena utaona baada ya miaka 5 kuna watu wawili watatu wanaenda kando wanasema hatukubaliani na matokeo yale. Lazima IEBC ambayo tutaitengeneza mpya lazima iweze kuwa na uadilifu wa hali ya juu kwenda mbele. Kwa sababu unajua wakiwa waadilifu wataweza kufanya kazi yao vizuri bila kushurutishwa au bila kuegemea pande moja.
Naam.
Sababu ikibaki tutayabadilisha majina yale ambayo yako pale sasa, lakini bado tena turudie makosa yale ambayo tumefanya hapo awali. Tutarudi hapa hapa pale ambapo mtu mmoja atasema tena ushindi wangu umechukuliwa, ama mtu fulani anaegemea pande fulani, kwa sababu utajua itaonekana ni kwamba pande zote mbili ama tatu ama nne zilisaidia katika kusema nani ataingia hapa, nani ataingia. Ndio.
Naam. Bila shaka katika swala hili tumeuliza swali kwenye mtandao na tukamuuliza mtazamaji, je, unadhani kuna misingi ya Chebukati kuchunguzwa na kushtakiwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka jana? Je, unadhani kuna misingi ya Chebukati kushtakiwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9? Kwa kwamba hii ni baada ya hayo matamshi ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiwa katika kaunti ya Mombasa hapo siku ya jana, na ni matamshi ambayo amekuwa akiyatoa mara kwa mara. Mheshimiwa Julius Ruto, nitakuuliza hili swali ambalo nimemuuliza mtazamaji. Je, unahisi kuna misingi yoyote, kuna misingi ya Chebukati kushtakiwa kwa misingi Ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka jana?
Asante sana. Kwangu, kwa maoni yangu, na pia najua ni hisia ya Wakenya wengi.
Naam.
Ya kwanza, kwa mara ya kwanza tunafaa kushukuru commission ya IEBC. Licha venye ndugu yangu ameeleza, bado kuna changamoto kidogo bado tunashuhudia. Kwa mara ya kwanza waliendesha uchaguzi ambao ulikuwa wa amani, ulikuwa wa uhuru, ulikuwa wa haki.
Naam.
Utakuta kwamba uchaguzi wa mwaka wa 2017 kulikuwa na changamoto mingi, na Maraga ambaye leo naona ameapishwa kusimamia ile jopo la kusimamia polisi aliweka uamuzi ya kurudia kwa uchaguzi kwa nchi ya Kenya, na utakuta shida ilikuwa ni vile mikakati ama mipango ya IEBC walikuwa wameweka, yale makaratasi yanatumika ama documents zile zinatumika katika kutally hayakuwa yanaambatana na ile ilikuwa kwa tarakilishi ama ya kompyuta, na uchaguzi ukarudiwa. Wakati huu utakuta IEBC waliweka mikakati thabiti ya kuzuia kurudiwa kwa kura kama ile ya 2017. Hii ni awamu ya tatu tangu hii constitution iwekwe, na inafaa tuwapongeze, tuwapee kongole hii commission ya IEBC. Licha hata kama ni nani, utakuta kwamba processes are transformative as time goes. Utakuta shida iko leo, the next process tutakuwa tumeshughulikia shida kama hiyo. So kwangu mimi nataka nijiulize kwamba ile kesi ambayo yanafaa kupika kiwango ya kufika kule IEBC ni yapi na yapi?
Naam.
Tukikumbuka ile kesi iliyokuwa IEBC sehemu ile ilikuwa ni kwamba ni kesi kuhusu uhaini, ile kesi ambayo forceful displacement, ile ilikuwa imepangiwa, organized crime against humanity, forceful displacement of people. Nataka niulize, katika hayo kesi zote ambayo yanahusu haki ya kibinadamu, ni kesi hipi ambayo leo tutampin kwa Chebukati kwamba alipanga, alikusudia, aliorganize, na kwamba pia tuliona matukio yakatendeka kwamba tulikosa amani, watu waliuliwa, watu walihamishwa, kama ile kesi ya kama ile janga tuliona 2007.
Naam.
Mimi kwangu naona hii ni siasa tu kutoka kwa Raila, na najua kwamba Raila tunamjua yeye, tunamzoea yeye. Katika kila uchaguzi na katika kila ushindani lazima tukuwe na mshindi, na asiyekubali kushindwa sio mshindani. So kwangu mimi nataka niseme tu hii ni njia moja ya Raila kujiweka juu. Tumejua siasa yake wakati ako opposition, wakati mwingi utakuta is ever active. Na juzi alianza kwa maneno ya bei ya unga kidogo haikushika. Sasa naona tunaelekea sehemu ya uchaguzi kidogo, lakini awamu hii wa Kenya nataka kuwashukuru, kumekuwa na utulivu kwa nchi ya Kenya, na maswali kama ndugu yangu ameuliza, Wakenya wanauliza, je, siasa itaisha lini? Kenya tuendelee mbele.